Niambie.
Niambie my dear.
Poa, mambo.
Mambo fresh, namshukuru Mungu.
Pole, pole bwana, mwambie Sudi pole, na nimeambiwa hivyo vitu vilivyoendelea.
Yeah.
No, ilikuwaje yani? Yaani naambiwa tu mwenyewe.
Yani kwa kifupi tulienda pale kwako kwa ajili ya kukutafuta wewe, maana tukujua kwamba umesafiri. Tulitaka tufanye interview na wewe kuhusiana, of course, kama unavyojua ubuyu ambao ulikuwa unaendelea na nini. Umeona eh? So ambavyo ni vitu vya kawaida. Sasa tumeenda pale tukamkuta yeye Mose na washikaji zake. Wapo kama sijui ni birthday ya mtu ile, sijui ni nini, umenisoma. Kwa sasa tumemfuata na kamera pale na nini. Of course hatujarekodi watu wengine, tulikuwa tunamrekodi yeye, tuna focus na yeye kwa sababu tunajua kabisa, na tukadiscuss pale tukasema jamani, hii ni bar.
Birthday ya
Kuna watu wengine wamekaa pale hawapendi kuonekana kwenye TV. Kwa hiyo let's be careful to focus kwa Mose. Kweli tumefocus kwa Mose. He, tunashangaa from nowhere sasa tunamuuliza maswali, unaona, akainuka na nini, labda tunajua bana mpango wa kutuacha kuondoka. Bahati nzuri kila kitu tunachokuhadisia tumekirekodi na kipo kwenye yani kwamba kimerekodiwa, maana tulikuwa ndo tunarekodi show. Kaingia kwenye Alphard lile, tukaa kama tunampigia hadi magoti, bwana Mose, bwana tusaidie, bwana chochote tuzungumza, toa tamko nini na nini, unajua zile. He, kaingia kwenye gari kwanza, kabamiza mlango, mara ghafla kaenda kapeleka gari mbele, karudisha gari nyuma. Umeona? Kapeleka gari mbele, karudisha gari nyuma kwa nia ya kutaka kutugonga, mpaka anataka kuwagonga washikaji zake. Washikaji zake ndio bwana Mose utatugonga bana. Basi kiulaini tu kaendesha nini ile gari hiyo Alphard, kaenda kakwaruza gari kama ilivyo, na katoa side mirror, katoa bumper, umenisoma? Akaenda mbele. Sasa sisi hapa tumeenda pale sasa ndo tunaangalia naona dai bana noma kweli rafiki yangu, yani mpaka kakwaruza gari, kwani ni nini? Maana mtu mwenyewe kama alikuwa hataki mahojiano na sisi, si angesema tu bwana niacheni, au kama vipi hata angesepa sisi tungeondoka.
Na nyamaza.
Umenisoma? Angenyamaza, angeondoka, baadaye angerudi. Basi hajakaa vizuri, ndio tuko barabarani pale, ndo kaenda mpaka Masai, kageuza gari ile Alphard, karudi. Alikuwa anataka kutuzomba wote. Na niamini mimi sasa hivi nadhani tungekuwa tuongei hapa hivi, tungekuwa labda tunazungumza kitu kingine.
Mungu wangu.
Tupo wote wanne kwenye barabara, alitaka kutuzomba kama tulivyo. Seriously, hizi kazi unajua kabisa of course ni ngumu, tuna deal na mastaa. Sisi waga of course saba tunawakera mastaa na nini, lakini kuna namna ya kupokea vitu kama hivi. Unaambiwa hivi, yes, yani alimkosa kosa Sudi kwa sababu Sudi ndio ipo karibu, ile side mirror ya Alphard ndio ikamgonga Sudi.
Kudeal na nyinyi ya.
Umeona? Side mirror ya Alphard ile ndio imemgonga Sudi na yenyewe pia ikapasuka. Ikang'oka kama ilivyo because ikamgonga Sudi kwenye mgongo, yani kwamba ilikopo ndo Sudi ikakosakosa na hilo gari.
Yeah.
Basi baada hapo jamaa pale ndo akasema bwana hapa nyie sepeni tu, just ondokeni, huyu jamaa anaonekana sio mzima, anaonekana kabisa hapa anaweza kafanya chochote. Basi ndio hivyo tukaingia kwenye gari nini magari yetu tukaondoka hapo, yani still bado tumehamaki, maana tuelewi mtu vipi, mbona imekuwa hivi, alafu ni mtu ambaye yani hatujawahi yani kuzinguana kwa namna yoyote kwenye issue zetu, waga tunawalikaga mnakuja na nini. Basi ndio hivyo tukampigia nanilii kamanda polisi ambaye tunamfahamu, kwa sababu hapo tayari kamera pia ilikuwa imedondoka, umeona, na kama hivyo kaigonga side mirror ndio hivyo, yani kaitoa na bumper, gari show yote imeharibika, umesoma.
Sana.
Kwa hiyo ibidi sana wakatushauri bana nyie, kwa sababu tayari kitu imekaa kiofisi na nini, just nendeni tu Oysterbay polisi mkafungue kesi, ili isije katokea ikaonekana kama vile labda nyie ndio mmemchokoza au labda mmefanya namna gani. Kwa kweli tumeenda Oysterbay tukafungua kesi, tukaonesha clip na nini, umenisoma. Kwa hiyo sasa idea ilikopo ni kwamba wao mapolisi wenyewe walitaka kwenda kumchota jana. Sisi tukakaa tukafikiria tukasema no, kwa sababu huyo mtu huenda kafanya vile labda na stress zake, huenda labda kuna ugomvi labda kwenye familia na nini. Kwa hiyo wanavyoona sisi tunaenda pale, labda kama anaona kama tumeenda pale kumsanifu na nini, na hizi kazi sio kila siku utegemee artist au celebrity akupokee kama sisi tunavyotaka sisi, umeona, au akupokee vizuri.
Vizuri.
Kwa hiyo sisi tukashauriana tukaambia bwana polisi, sisi hatuna haja ya kumchukua wala nini, umesoma. Lakini sisi tunachokitaka aweze kurekebisha mali zote hizo alizoharibu. Vitu vingine hivyo ni vitu vya mpito tu, lakini serious alichokifanya kiukweli, yani sikufichi, yani I don't know.
Nimeambiwa kisa.
Yani I don't know, haijai kutokea.
Nimeambiwa.
Alafu ukizingatia kwamba tuna deal na watu wakubwa, mastaa wengine wakubwa kabisa wakubwa, lakini mtu hawezi kufanya kitu kama kile.
More than yeye.
Yani tafikiri yani labda tulimtusi au labda kama vile tumeenda pale kumgombanisha na mtu. Yeah, we don't understand, lakini ndio hivyo, ishatokea, ishatokea.
Thank you. Kwisa, mimi Mimi kama ulivyosema, mimi na nyinyi hatujawahi kugombana, tumeshafanya kazi nyingi, sio tu za kuhojiana vibaya, hata vizuri pia tumekuwa tukisaidiana kwa moja au lingine, sio?
Yes.
Mi naomba nisaidie mimi sasa, usiangalie kama upande unafanya kwa Mose, angalia kwangu mimi kwamba nimefanya vitu vingapi kwa ajili yenu na mmefanya vitu vingapi kwa ajili yangu, tunaseviana vitu vingapi. Mi naomba nisaidie, acheni hiyo kitu. Mimi naingia Jumapili, Mungu akipenda. Mimi narudi Jumapili, naomba tukae chini, chochote kile ambacho tutakubaliana mi nitafanya.
Sawa, haina neno. Mimi hapa nitazungumza tu na Sudi. Nitaambia nimezungumza na wewe alafu I don't know, kwa sababu of course haiwezi kaa ndo kitu kwamba ndo unashikilia kitu bango, lakini mimi yani mimi nachotaka tu yeye bishia mimi alichoniharibia. Hayo masuala mengine ni mambo madogo.
Hakuna shida, ndio maana nakwambia Kwisa, we usiongee na Mose chochote, usimtafute Mose. Mi naomba hiyo issue ihamishie kwangu, alafu mimi ndo nitajua nini cha kufanya.
Sawa, haina noma dadangu.
Mi najua hata ukiongea na Sudi, Sudi mwelewa, ataelewa tu.
Yes, true.
Yaani mbaya kwa sababu sipo mimi, sipo na hakuna chochote. Na mmejaribu kunitafuta namba ilikuwa anayo mtu mwingine, niliacha kutumia. Nitakutumia namba ambayo natumia, then naweza kuongea na Jumapili mimi Mungu akipenda nikiingia nitakucheki what time tuonane, alafu kila kitu kitakuwa sawa. I'm so sorry for everything yani.
Okay, sawa. Okay, sawa, haina noma, it's okay.
Thank you so much. And poleni sana. Mwambie Sudi I'm so sorry.
Haya, sawa.
Asante. Alafu Kwisa,
Naam, naam.
ona hata leo hiyo kwenye kipindi msije mkaweka vitu vya ovyo ovyo, sijui ni mtaendeleza hivi vitu kuwa vikubwa na hivyo vitu vimeshatokea.
Ah, usijali yani.
Please calm down, alafu tuone tunafanyaje.
Sawa, kwenye kipindi tu tutazungumza kile ambacho kimetokea, sio kwamba tutakaa tukaanza kukomeshana, hapana.
Kwa vibaya, yes.
Sawa.